Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Hatimaye yule ambaye ni mbunge wa Kimilili kaunti ya Bungoma, namzungumzia Didmus Barasa, amefunguka na kuweza kutoa amri kwa Rais William Ruto kuhakikisha kwamba ama kumwambia Rais William Ruto ahakikishe kwamba anamkamata kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga na kumweka ndani, la sivyo Raila Amolo Odinga ataleta maangamizi hapa nchini Kenya. Kulingana na Didmus Barasa, anasema kwamba Raila Amolo Odinga maandamano ambayo anapanga huenda yakatatiza shughuli za serikali, akisema kwamba endapo Raila Amolo Odinga hataweza kukamatwa na kuweza kufungwa, basi huenda uchumi wa Kenya ukaharibika. Kulingana na Didmus Barasa ambaye ni mwanachama mkuu wa muungano wa Jubilee na muungano wa Kenya Kwanza, amefunguka na kuweka wazi kwamba endapo Rais William Ruto hataweza kumkamata kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, basi huenda mambo yakawa magumu zaidi. Ikumbukwe kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga aliweza kuipatia serikali ya Kenya Kwanza siku 14, ambapo hii leo zimesalia siku 9 peke yake ili aweze kufanya maandamano makubwa hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake ya Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili ambaye anasema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kufanya jambo ili kuweza kumkamata ama kumfunga kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga endapo Raila Amolo Odinga ataweza kuandaa maandamano hapa nchini Kenya. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kukamatwa ili asiweze kufanya maandamano? Na je, kama wewe ni mfuasi wa Kenya Kwanza ama mfuasi wa Azimio la Umoja, wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba mikutano ambayo Raila anafanya inatatiza shughuli za serikali ama maoni yako ni yapi? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.